Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. And karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube yetu ya Mwendokasi TV. Na share kwako ambao unaendelea kucomment, lakini usiache kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuendelea kupata story ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda huo. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nimekusogezea story ambayo imemake headline katika mitandao mbalimbali, lakini nataka tuijadili mimi pamoja na wewe. Ni story ambayo inamuhusu msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, Diamond Platnumz. Jina lake kamili linaitwa Nasibu Abdul Juma. Ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika soko la muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ameingia katika tasnia hii tangu mwaka 2009 na ni mtu ambaye anafanya vizuri mpaka dakika hii, lakini tunaona maendeleo ambayo anayapata, lakini tunaona hapo down haziwezi kukosa. Wanasema katika maisha ya leo lazima utapata zile ups and down, utashuka, utapanda, utaparangana, utadondoshwa. Unafikia wakati unaona kama unadondoshwa, lakini kwa mwenye kiu cha mafanikio ni ngumu sana kuendelea kuvumilia kudondoshwa na utaendelea kuinuka. Ni mmoja kati ya vijana ambao taifa linajivunia kuwa naye katika Tanzania yetu kwa sababu ameuvusha muziki wa Bongo Flava kuupeleka mbali sana, na mpaka leo hata ukitoka hapo ukifika nchi za watu ukisema natoka Tanzania, unaambia yako na yule msanii Diamond Platnumz, unakuwa proud na kile ambacho anakifanya. Amekuwa ni mtu wa comedy sana, amekuwa ni mtu ambaye yani ana make headline kwa matukio mbalimbali. Amekuwa ni mtu ambaye wanamuita Mr Loverboy, ni mtu fulani ambaye yani ana date na wanawake mbalimbali, lakini pia tufahamu kwamba ana wazazi wenzie ambaye tunakuwa tunamzungumzia Zari the Boss Lady kutoka kule nchini Uganda, lakini pia ana Mtanzania mwenzake ambaye amemzalisha pia, tunakuwa tunamzungumzia baby mama wake Hamisa Hassan Mobetto ambaye sasa hivi pia anakula zake bata kule nchini Marekani, ambapo ameenda kwa ajili ya kufanya show yake ambayo itafanyika tarehe 17 mwezi huu mwaka 2018. Lakini kitu ambacho kinafanya tunamzungumzia Diamond Platnumz ni kulingana na mafanikio yake ambayo ameyaleta katika muziki, na alianza na Wasafi Classic Baby kama lebo almaarufu kama WCB, lakini baada ya pale amekuja na Diamond Karanga, amekuja na Cheap Perfume, amekuja na vitu mbalimbali. Lakini mbali na hapo tunamuona sasa hivi ana media yake ya Wasafi TV, lakini pia ana radio yake ya Wasafi FM. Ni mafanikio makubwa sana ya kuendelea kujivunia yeye. Lakini mbali na hapo amekuwa ni mtu wa comedy nyingi sana, anatoka na wadada mbalimbali, yupo katika mahusiano na wazazi wenzie, lakini pia anakuwa anaripotiwa kuwa na wapenzi wa nje. Kuna mwanadada ambaye anaitwa Kim Nana. Kim Nana inasemekana ni mpenzi wake, ingawa Diamond hajawahi kusema kwamba ni mpenzi wake rasmi kabisa, lakini inasemekana ni mtu ambaye yuko naye katika mahusiano. Sasa ni kitu ambacho kimekuwa tofauti sana baada ya video nyingi za Diamond zilikuwa zinatembea, yupo na Kim Nana. Ukimtazama Kim Nana ni mdada ambaye anatembea sana huko katika mitandao ya kijamii, lakini sasa unafikiria hivi, huyu kweli Kim Nana ni mpenzi wake? Anaendelea kuwa video vixen au inakuwaje? Vitu fulani vya tofauti tofauti, unajua, unabaki unajiuliza sasa Diamond bwana, mbona anakuwa na trend na watu tofauti tofauti, mbona inakuwa hivi? Lakini kitu ambacho kimeleta utofauti ni baada ya yeye kabisa kuanza kuwa anaposti video ambazo zinaonekana kwamba yule mtu ni kama kweli ni Kim Nana. Kitu ambacho kilianzia pale kwa Kim Nana ni baada ya Diamond kuposti video yake akiimba wimbo wa Mbosso, ule wa Mbosso Hodari. Lakini katika ile video ambayo aliposti yupo kitandani. Lakini Diamond yupo kitandani, ila kuna mdada ambaye yuko naye pale. Ukimwangalia yule mdada unaona kucha. Unajua tukawa tunaona vidole vile vya mdada, tunaona kucha. Sasa inaleta utofauti. Hizi kucha za nani? Watu wengi sana walikimbilia kwenye peji ya Zari the Boss Lady wakaangalia, lakini hebu mimi na wewe tuzungumze kitu cha tofauti. Tuzungumze tu kitu cha rahisi. Hivi kipindi Hodari ya Mbosso inatoka, Zari si alikuwa shaga posti zamani kabisa lile ua jeusi, na Zari alikuwa amesha move on kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa nini tuseme ile mikono ya Zari? Wajuzi wa mambo tukakimbilia kwenye peji ya official Kim Nana kule Instagram, tukaenda kuangalia, je, hivi vidole tunavyoviona kwenye posti ya Diamond Platnumz akiimba wimbo wa Hodari wa Mbosso ndio vidole vya Kim Nana kweli? Ajabu ya Mungu, anasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, na ni kweli tulichokiona pale kikando chenyewe, kucha zile za Kim Nana na rangi aliyopaka katika vidole vyake ndivyo ambavyo tumeviona kwenye video ambayo alikuwa Diamond akiimba wimbo wa Mbosso wa Hodari. Sasa imekuwa tofauti na mpaka watu wameona kumbe ni kweli atakuwa anatoka naye kimahusiano. Mwanadada huyo ameshafanya interview na media tofauti tofauti, anakataa, anasema yeye atoke kimahusiano na Diamond Platnumz, lakini ukaribu unazidi kuzidi akiwa karibu na familia ya Diamond. Tumemuona akienda dukani pale Sinza Afrika sana kwa mwanadada Esma Platnumz ambaye ni dada kabisa wa Diamond Platnumz, na tunamuona pale mara tunaona anashona vitenge kutoka kwa wifi pale, tunaona vitu tofauti tofauti, kitu ambacho kinakuwa kinatushtua mashabiki kwamba nini kinaendelea. Lakini ukaribu tena, mara tukamwona amepiga picha na mama mkwe, mama yake Diamond Platnumz, vitu fulani vya tofauti tofauti ambavyo vinaendelea. Lakini yote ni yote, Diamond hajawahi kukiri kwamba huyu ndiye mpenzi wake mpya.
Kitu ambacho kimekuja ku make headline ni baada ya Diamond jana usiku kuposti ile video ambayo inamuonyesha Kim Nana akifanya teaser ya Wasafi Festival. Tumeona kuna teaser tofauti tofauti zinapita kule Instagram, ni baada ya wao kuwa labda wanawasajili. Tuliona teaser ni Kimbishi, tukaona teaser ya Country Boy, tukaona teaser ya Dul Saxi, lakini sasa hivi tumeona teaser ya Kim Nana. Ni kivideo fulani hivi kifupi ambacho anakuwa anatembea hivi, yupo barabarani anatembea, yuko na simu yake kama anachati. Sasa Diamond amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram na ameandika kitu cha tofauti sana. Ameposti video ile ambayo inamuonyesha Kim Nana akitembea, na video ile baadaye akaandika maneno fulani hivi ambayo yamewashtua watu na akasema we Diamond wewe, ina maana kweli unamdate official Kim Nana, mbona unatufanyia hivi? Watu wanakuwa wanalalamika, ina maana Diamond kweli umeamua kudate na official Kim Nana? Aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akasema, naona Wasafi Festival 2018 sasa mmeamua kuhamisha mji mzima wa Baba Kegan, akamtagi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ambaye Instagram anatumia Baba Kegan. Akasema unabidi sasa mji mzima wa Baba Kegan uhamie Mtwara tarehe 24 mwezi wa 11. Alafu kingine jamani, haya mambo ya clip za teaser hizi ni kazi za watu bwana. Akasema hivyo basi huu mchezo usiuchezee wewe jamani, hebu nisaidieni kuumalizia kabisa. Yani hii ni hashtag yao ambao wanatembea nayo katika hii Wasafi Festival, inasema kwamba huu mchezo usiuchezee wewe kabisa. Basi hapo chini wapenda burudani, kama nawaona mtakavyoshusha maisha yenu. Mmoja kati ya watu ambao walicomment ni Harmonize akasema siamini ninachokiona, mji utabaki na nani? Irene Paul mwigizaji wa Bongo Movie nchini Tanzania akasema tutakoma mwaka huu Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine anaitwa Mweng Touch akasema kabisa. Kuna mtu mwingine akasema brother, mbona unataka kutukomesha na huyo mpenzi wako? Wengine wakasema Diamond, hebu heshimu wazazi wenzako, kwa nini unamfanyia hivi Zari na Hamisa? Kwani hiyo Kim Nana hatimaye umedhihirisha kama ni mpenzi wako kweli? Kuwa na nidhamu na wazazi wenzio. Kuna mtu mwingine akasema tizi nzima ihamie huko, maana hakuna fitna kabisa Wasafi Festival. Kuna mtu mwingine akasema kwa mnachokifanya Wasafi ni kama vile mnataka kuwakomoa mawinguni upande wa pili. Anakuwa anazungumzia CMG Clouds Media Group kwa sababu tarehe 24 Novemba mwaka huu 2018 wao pia watakuwa wanafanya ile grand finale ya Fiesta. Itakuwa ni finali ya Fiesta pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea ni kama kuna kabifu fulani ambako unajua kapo kati ya Wasafi pamoja na Clouds Media Group. Kwa hiyo yote ni yote, hatujui kinachoendelea, lakini hichi kitu cha Diamond kumposti udada humo inakuwa kama vile inaita nani fulani. Hajaimposti Kim Nana katika page yake, lakini rasmi ametuonyesha amemposti na amedhihirisha ni kwamba watakuwa wote kule katika uwanja wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara. Je, ni kweli watakuwa wote hawataenda kukwichi kwichi au itakuwaje? Yetu macho mimi na wewe tuendelea kusogezeana story jinsi ambavyo itakuwa. Usikae mbali na YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu na usiache kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kupata story kwa muda muafaka ambazo zinakuwa zimetrend kupitia Mwendokasi TV. Shukrani kwako, mimi naitwa Tuma. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu and goodbye.
Wasafi Festival 2018.
Cheza usicheze.
Alafu sikiza sikiza. Eh bana, umesikia mchongo wa Wasafi Festival?
Nyanya zako nzuri, shilingi ngapi?
Hapa 200, hapa 300, hapa moja 200.
Festival hujasikia wewe? Mtwara mwanangu.
Ah, si lazima nitokee na demu wangu.
Moni Central Zone ndani atakuwepo. Hey baba.
Nakuja, subiri.
Baby. Hello, baby.
Ah, no, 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 no. Baby nini? Sitaki, nisikilize.
Eh?
Sitaki uniite baby, nisikilize. Hivi wewe kweli, yani wewe unaenda Wasafi Festival uniambii mimi, sio?
Ilikuwa lazima nikutaarifu. Sasa nitakaje bila kukupa taarifa?
Ah, nisikilize. Sasa nilichoamua ni kimoja. Yaani sasa hivi hapa sasa hivi tunavyonisikia tunaongea na simu, ndo najiandaa, yani ndo natoka, tunakutana huko wote Wasafi Festival. Subiri uone nimemaliza.
Hello.
Wasafi Festival 2018.
Aika.
Eh.
It's time, man. We gotta move. Let's go.
Nakuja. Just give me 5 minutes.
Good boy. Aika.
Umechelewa kinoma. Let's go, let's go. Dada.
Wasafi Festival 2018.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.